Mungu anawapenda Waislamu kama siku zote ambavyo nimeeleza ya kwamba Mungu anawapenda Waislamu. Binafsi kuwepo eneo hili ni tendo la kihistoria kama mtumishi wa Mungu, kwa sababu unaelewa historia kamili inavyozungumza juu ya watumishi wa Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii ya kuweza kuwepo mahali hapa, jinsi ambavyo nimekuja Misri. Can I sit there? Is it okay if I sit there? Yeah, with my friends. Hello, how are you? How are you? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yeah. Kwa hiyo ninafurahi sana kwa kuweza kupata nafasi hii ya kuweza kuwepo hapa, kukanyaga nchi kama hii na eneo kama hili la msikiti huu ambao unatumika dunia nzima kama mahali ambapo mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuzikwa mahali hapa. Kwangu kufika hapa kama nabii na kuweza kukanyaga eneo hili, kuna nguvu ya kimungu ambayo itatembea katika nchi hii ya Misri kuliko wakati mwingine wowote ule, kuanzia sasa ambapo nazungumza namna hii. Serikali ya ufalme wa Mungu imekanyaga mahali hapa. Hili ni jambo la baraka, jambo la kihistoria. Thank you, my friends. Thank you, my friend. God bless you. Thank you, my friend. Thank you, my friend. So this Islamic Cairo has 1,500 mosques.
This Islamic 500 mosques. Okay, this is the most populated mosque and famous one, right? Because the body of Al-Hussein, the grandson of Prophet Muhammad, buried in here.
Here.
Then all people, the Muslims people, even the Christians, they are interested to see this mosque.
Number one. Number one? Perfect. Good. Good.